Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Popote ulipo nchini Tanzania bara ama visiwani, Afrika na duniani. Hii ni JR Mtita TV. Mimi ni Sport Lady Furaha Mimosa. Ni Jumanne nyingine adhimu kabisa tunakutana tukikupa taarifa mbalimbali za kimichezo. Rafiki namba moja wa michezo na burudani ni JR Mtita, JR Mtita TV. Kwa siku za hivi karibuni kulizuka na maneno mbalimbali kumuhusu beki kisiki Bakari Nondo Mwamnyeto kwamba hakuanza vizuri msimu huu. Lakini kwa hivi sasa beki huyo na nahodha wa timu ya Yanga yupo moto na mwenyewe amefichua hayo na kipi kilichombeba kikosini. Huku Mwamnyeto akichimba mkwara kwamba gari limewaka na hivi sasa anazidi kujipanga zaidi kuibeba timu hiyo ya Yanga Afrika ambayo ipo kwenye michuano ya shirikisho barani Afrika. Mwamnyeto alipoteza namba kikosini mwanzo wa msimu huu kutokana na kushuka kiwango na nafasi yake ya beki wa kati kutumika zaidi na Dickson Job, Yannick Bangala na Ibrahim Bacca. Lakini katika mechi za hivi karibuni amerejea kwenye kiwango chake na kunufaika kwenye michuano ya CAF ambayo mpaka hivi sasa Yanga bado wanashindania kwenda robo fainali. Kwenye mechi za hivi karibuni ya ligi kuu hadi kuanzia kwenye mchezo wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya TP Mazembe, Mwamnyeto alipewa nafasi na ameonyesha kiwango kizuri hadi sasa katika mchezo wao uliopita dhidi ya Real Bamako uliochezwa katika uwanja wa Mkapa na Yanga wakashinda mabao 2-1. Mwamnyeto alisema kwamba presha alizonazo za awali hivi sasa zimeisha. Pia aliongeza kwa kusema wakati anakaa benchi au anakosekana uwanjani alikuwa akiumia sana, lakini aliweza kuhimili presha kwani alijua kwamba kabisa katika kazi yoyote ile lazima kuwe na changamoto, ndio maana amefanikiwa sasa na kurudi kwenye ubora wake. Mwamnyeto alinukuliwa akisema, ukijua katika kazi kuna changamoto, basi unatakiwa kuzihimili na kuzijua. Maneno yapo tu na huwezi kuyakwepa kabisa, maana ukikosea watakusema na ukipatia watakusifia. Kwangu hakukuwa na shida, bali ni upepo wa kukaa vibaya, na kwenye maisha kuna kupanda na kushuka. Beki huyo wa zamani wa Coastal Union alisema wakati wote ambapo alikuwa hapati nafasi hajawahi kukata tamaa kabisa, kwa sababu alikuwa anajua ipo siku atarudi kwenye kikosi cha kwanza. Ni kujituma tu na hakuna kingine, labda kufuata maelekezo ya kocha na kufanya mazoezi kwa bidii. Kwenye maisha yetu sisi au sehemu yote upaswi kukata tamaa. Akizungumzia upande wa kuwa kwenye kikosi cha raundi ya 4 cha kombe la shirikisho, Mwamnyeto alisema anajivunia katika hilo kama mchezaji kwani ni sehemu ya mafanikio. Alisema, kwangu mimi nasikia furaha sana, maana sio mimi tu bali ni kila mchezaji ana furaha sana kuingia kwenye kikosi hicho. Najivunia sana kwa upande wangu kama mchezaji, alisema Mwamnyeto na kuongeza, tunajua kuna mabao ambayo tumeyaruhusu, lakini kila siku tunafanyia kazi mazoezini kuhakikisha hayajirudii. Usisahau kikosi hicho cha Yanga kilicho chini ya kocha Nasruddin Mohamed Nabi kinatarajia kufanya mchezo wake dhidi ya US Monastir ya kule nchini Tunisia ili kuisaka tiketi ya robo finali kuelekea mchezo shirikisho barani Afrika. Usisahau Yanga walifungwa mabao 2-0 dhidi ya US Monastir, lakini wao wamesema watajipanga kuhakikisha wanalipa kisasi zaidi ya US Monastir na kushika kilele katika kundi lao ambalo ni kundi D na kuhakikisha kwamba wanapata matokeo mazuri. Hii ni JR Mtita TV, sisi tunakuletea taarifa za ndani kabisa ambazo labda wewe uzifahamu. Naitwa Furaha Mimosa, tukutane tena wakati mwingine.
Dickson Ambundo weka kona ndani kule. Mbili. El Capitano super duper defender. Beki wa nchi huyu Bakari Nondo Mwamnyeto. Ali Shabani Kamwe, ofisa habari, anapiga makofi kama ilivyo kwa viongozi wengi wa VIP na mashabiki wa Yanga.
Walichelewesha tu mahakama, walisumbua hukumu tu Ruvu Shooting. Wamekubali kwamba tumepigwa 2-0. Ukisikia kichwa cha kikatili, Mwamnyeto amesindikiza na jicho la tatu. What a goal, what a header, super duper El Capitano Mwamnyeto, 2-0 on scoreboard. Hii ni rasharasha tu. Al Hilal wanatumiwa salamu, bila shaka watashangilia hivi Oktoba 8 katika dimba hili, ligi ya mabingwa barani Afrika.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.